Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha Makayula ya Mahusiano na Ndoa. Leo nataka niongee na kaka zangu. Sasa umemuona mdada mzuri, umevutiwa naye, unamtaka. Cha kufanya, epuka mambo haya. Epuka kuongea sana. Wanawake hawapendi mwanaume anayejielezea sana. Epuka kuonesha unamtaka sana, mfanye aone yeye si kitu. Epuka kuanza kumuuliza maswali mengi na kumsifia ghafla sifa nyingi. Sasa twende step ya pili. Umempenda mdada fulani hivi, umekutana naye mtaani. Fanya kama vile hujaona kitu. Kama ni restaurant, msogelee, msalimie, mambo vipi. Akijibu, anzisha mazungumzo ya kawaida. Mwambie, du, leo jua kali aisee, leo kuna baridi. Inategemea na hali ya hewa ya muda huo uliyemkuta. Sasa umeshaanzisha mazungumzo, endelea. Du, aisee, upo mwenyewe, tunaweza kupata kinywaji, niko mpweke sana. Akikubali, agiza kinywaji sawa na anachopenda yeye. Hatua muhimu, usinyonye, usionyeshe haraka sana na ushobo wa kushoboka kuanzisha mazungumzo ya kimapenzi. Fanya kama vile ni kawaida tu na wala si ajabu kuonana naye. Mwambie, umependeza, gauni lako ni zuri, hiyo nguo inavutia sana, ningekuwa na mpenzi ningemnunulia kama hiyo. Hapa hata smile kidogo, trust me. Sasa endelea. Please, tunaweza kubadilishana namba yako kama ana simu au na wewe una simu. Si mbaya, sina rafiki, ukiwa rafiki yangu itakuwa poa sana. Tumia lugha nyepesi ya kishikaji yenye heshima. Kaka yangu, hapa usinyimwe namba. Umefanikiwa kupata namba, mpigie hapo hapo, isije ikawa umepewa namba ya kiatu. Au wewe unasemaje? Au mna mwingine unaweza ukapata namba ya gari. Basi okay, hapo nilikuwa natia tu utani. Ni save. Kisha acha kinywaji, mwambie muda wako umeisha, mwachie hata shilingi 5,000 ya kinywaji hapo mezani, zeni ondoka. Siku chache baadaye, hakikisha usimsumbue usiku au siku hiyo hiyo. Aliyekupa namba yake, subiri angalau siku 3 au 4. Usimtafute kabisa. Baada ya siku ya 3 au ya 4, mtafute. Sasa, hello, mambo msichana, au andika jina lake. Akikujibu, kausha, usijibu haraka haraka sana, atakuona una shobo naye. Delay kujibu hiyo message. Yeye, poa, mzima yu? Wewe, niko freshi, zatoka juzi. Yeye, nzuri, vipi wewe? Wewe, niko poa, nilikuwa nakupa hai, asante, kwa heri. Unamuaga. Msichati sana, hakikisha yeye ndo unakuwa na mwisho. Usijibu message ya asante, subiri siku hata 2 au 3 kisha mtafute tena. Hapa mtafute, mwambie hello rafiki yangu, nimekukumbuka, ujambo? Lazima yeye atakujibu, si jambo, vipi wewe? Niko poa kabisa, vipi umekula? Kama ni mchana au jioni, unaweza ukamuuliza. Yeye atakujibu ndio au hapana. Akikujibu endelea kulingana na majibu yake. Kama hajakula muulize kwa nini, kama kala muulize umekula nini. Awamu hii chati naye kwa urefu kidogo, angalau meseji 10 mpaka 20 tu. Kisha mwambie nikuulize kitu au kuna jambo naweza kukuuliza. Hii ndio iwe meseji yako ya mwisho. Akisema ndio niulize, usimuulize, achana naye. Hii ni bomu la kisaikolojia. Haya sasa, lazima ata double text kwa sababu anatamani kujua unachotaka kumuuliza, ila achana naye, mpuuzie tu. Sasa subiri kesho ifike, mwambie mambo rafiki yangu mrembo, jana nilikuwa busy sana. Kisha endelea na mazungumzo mafupi. Sasa hapa ndipo patamu. Wewe jukumu ni la kwako kumalizia unahitaji kufanya nini hapo mbele. Au unaweza ukamwambia maneno matamu kama haya: baby, moyo wangu, kipenzi changu, ninapokuona wewe naona mwanzo wangu na mwisho wangu. Kila pigo la moyo wangu linataja jina lako.
Nakosa raha hata mshale wa saa ukisogea bila wewe kando yangu, nimekumisi sana na nitazidi kukupenda kila sekunde. Utamwambia usiku mwema au utaiacha hivyo hivyo na utamwachia swali lingine na wewe utaendelea na mambo mengine. Basi kwa hayo machache tu naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu ili uweze kujifunza mengine yanayofuata. Asante na karibuni tena.